Dio de Benjamin Mkapa, tuko hapa na niko na mwalimu kuweza kuangazia tu kile kitakachoendelea hapo baadaye majira ya saa 10. Young Africans anamkaribisha Medeama kunako dimba hili la Benjamin Mkapa. Niko na mwalimu mzee wangu.
Kwanza mwesikia?
Eh.
Achukua kwanza wale nyomi wale kule ambao wanakuja. Hapo achukue na huu msafara wa wale wa Tanzania ambao wameingia kule. Na hao wote ambao wanataka kuingia Benjamin Mkapa.
Okay.
Sasa hii ndio tafsiri ambayo tukisema katika nchi hii hakuna tajiri wa kweli zaidi ya Ghalib. Yaani Ghalib anataka kuambia dunia na anataka kuambia nchi hii. Yeye ndo anaweza kufanya mambo makubwa katika ardhi ya Tanzania.
Okay.
Ukimwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa mafedha zake kwa kuchukua Tanzania na kuambia njooni Benjamin Mkapa bure kumuunga mkono katika national team. Mwanaume wa pekee duniani mwenye fedha zake. Ghalib anaingia katika rekodi katika mwaka 2023 kwa ni mtu pekee ambaye amechukua mafedha zake katika kipande chake, amesema ninalipia mashabiki 45,000 Benjamin Mkapa, mwende mkashuhudie mechi ya Yanga. Yaani wewe kuja Benjamin Mkapa, kiingilio chako kichinjio ni jezi yako tu ya mwananchi. Yaani unakuwa na kichinjio alafu unaenda kushuhudia finalisti wa CAF wanacheza leo Benjamin Mkapa. Mashindano ya klabu bingwa rasmi yanachezwa leo katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ni mabingwa wa nchi. Hii ni klabu bingwa. Wanatakiwa wacheze mabingwa, sio washindi wa pili, sio washindi wa tatu. Sisi wale kitaalamu tunaita viti maalum kwa sababu sio mabingwa. Yaani hawana sifa ya kucheza mashindano ya klabu bingwa. Timu za leo wote ni mabingwa katika nchini kwao. Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara, Medeama ni bingwa wa kwao Ghana. Ndio tafsiri ya klabu bingwa. Ndio maana kundi letu letu kundi la mabingwa, ndio fainali ya klabu bingwa leo barani Afrika tuko pale. Yaani Yanga anacheza fainali. Tukimpiga Medeama tunamsubiri hapa Mwajele atakuja Benjamin Mkapa. Tutamwambia uwanja huu fedha ambazo zimetolewa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan zimeletwa kwa ajili ya wananchi. Wananchi hao ndio Yanga, ndio sisi. Yaani ukisema wananchi ndio Yanga. Kwa uwanja ule umejengwa kwa ajili ya Yanga, sio timu nyingine yoyote.
Okay.
Ndio maana Yanga inapata matokeo pale kuliko timu nyingine yoyote. Yaani timu ambayo imeshinda mechi nyingi Benjamin Mkapa ni Yanga African peke yake. Hakuna timu zingine zaidi ya hiyo.
Okay.
Unanielewa mdogo wangu? Kwa hiyo ndio kubwa wa Yanga. Timu ya kwanza kucheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi katika ardhi ya Tanzania ni Yanga. Na leo wanacheza.
Okay.
Unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Finalist wa CAF msimu uliopita anacheza leo Benjamin Mkapa. Timu ya tatu kwa ubora barani Afrika wanamenyana Benjamin Mkapa. Ndio maana Ghalib akasema viti vyote ambao umefanya Yanga kwa ukubwa wake ni lazima tuweke DNA, tuunganishe yani Watanzania pamoja na Yanga, wananchi wa nchi pamoja na Yanga. Ndio maana akasema kiingilio chako ni jezi yako tu. Ndio kubwa brother wa Yanga, ndio Giant anafanya hivyo. Mamelodi bingwa African Football League amefanya vile nyumbani kwake. Mazembe finalist wa CAF mara 15, ubingwa mara 11, shirikisho mara 2, ana ubingwa 13. Anafanya hivyo timu kubwa. Timu ndogo huwa inaamua kuwanyonya mashabiki wake kwa vitu ambavyo wanahitaji pointi.
Okay.
Ndio sifa timu ndogo, yani sifa ya mnyonyaji. Kila sehemu anaona anaweza kumnyonya mtu kwa kumwekea kiingilio ambacho ndio jana unakuta Benjamin Mkapa uwanja una mapengo. Watu hawajajaa kwa sababu wao wanaamini katika unyonyaji au waamini katika ujamaa. Ujamaa sifa yake kuu, unaunganisha wenzako, una nacho wewe wape na wenzako, ndio sifa ya ujamaa. Ghalib ni mjamaa, anaamua kuunganisha Watanzania. Ni waandishi mkao na basi ya Ghalib hamkuwepo nyewe. Mmekula mmevimbirwa na wao, kuna mashati mkabeba.
Bwana,
na fedha mkapata, yani kufungwa mkafungwa na fedha mkapata. Huyo ndo Ghalib mdogo wangu.
Bwana, ni kama mashabiki wa Yanga mna pressure hivi kutokana na kile kilichofanyika jana hapa Benjamin Mkapa. Leo kwa vyovyote vile mnaanikiza timu ipate matokeo kutokana na kile alichokifanya mtani jana.
Kwanza anatakiwa uelewe. Narudia tena Morris, wewe ni mwandishi mkubwa brother, nimerudia tena. Jana walikuwa unaweza kusema ni warm up ya klabu bingwa. Bonanza la klabu bingwa. Unaelewa? Viti maalum wa klabu bingwa mdogo wangu. Bingwa wa Morocco ni FAR Rabat, ndo bingwa wa Morocco ambaye kiuhalisia anatakiwa ashiriki mashindano ya klabu bingwa.
Kwa sababu inaitwa mabingwa Champions League, mabingwa. Unanielewa mdogo wangu? Sasa viti maalum una discuss na timu hii brother. Yaani timu ambayo tumeikanda chuma tano ukalinganisha na timu ambayo imecheza fainali ya CAF brother. Timu ambayo ina uhakika wa kusajili fedha nyingi. Mdogo wangu nakwambia Mosi, wewe hujafanya research. Arsenal usajili wao ni paundi bilioni 1.1. Arsenal. Man City usajili wao ni paundi bilioni 1.2, point two, ambao ukichukua maana yake ni bilioni mbili point, paundi bilioni 2.3. Huo usajili wa Arsenal na Manchester City ndio Ghalib zile fedha amesajili Yanga msimu huu. Tajiri wa mpira. Nipe tano.
Bwana Medeama leo.
Maliza. GSM. GSM. Kaka, Ocean Road nenda pale. Katoa vifaa tiba vya kina mama na watoto. Kawapa bure brother. Ghalib afanye nini katika nchi? Ndo mimi ndo tajiri namba 1. Super brand katika nchi hii. Tajiri wa kweli ni Ghalib brother. Ndo mlipa kodi bora katika nchi hii mdogo wangu. Kuna bisha, kuna yani Ghalib unamlinganisha na nani katika nchi hii brother? Muuza viberiti.
Nani? Muuza vibeti ni nani?
Yaani muuza vibeti muunganishe na tajiri.
Ni nani huyo?
Utamjua mwenyewe. Yaani mtu anauza vipipi, vigunia, ukamlinganisha na Ghalib mwenye mafuta, mwenye malori, mwenye makampuni karibia 48 duniani. Ukamlinganisha na mtu anauza biskuti brother. Kiberiti watu wanunui. Tajiri anakaa kwao. Masaki brother. Watu wanakaa familia ndo, yani wanakaa familia ndo wapange watu wa fedha. Utajiri wa Ghalib is tangible, unagusika, unaona. Yaani hao wananchi wote wanaenda Benjamin Mkapa kuona utajiri wa Ghalib ambao ametoa fedha zake. Yaani katika nchi hiyo kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambao amefanya wananchi waingie bure national team na Ghalib tajiri wa mpira katika nchi.
Bwana, mnaenda kucheza leo mabingwa wawili. Utabiri wako najua utabezi Dar es Salaam Young Africans. Tunaenda kuishuhudia game ya design gani? Najua leo mnacheza mabingwa.
Kwanza game ya leo nimekwambia hatuende kumfunga Medeama. Tunaenda kumdhalilisha.
Bingwa mwenzenu.
Tunaenda kumdhalilisha. Target yetu kuu leo. Tunamfunga Medeama, tunaenda kuongoza kundi.
Okay.
Pointi 5. National atakuwa anasoma jezi yangu na kuwa wa kwanza, National anasoma nyuma hapa.
Okay.
Ndio target yetu, target yetu kuu msimu huu. Tunataka tuvunje rekodi yetu ya mwaka 98 kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Bana, mimi tukutane dakika 90 zikishaisha.
Saa 12 ni mbali.
Nakutafuta brother.
Namba yangu si unayo?
Ninayo.
Nipigie simu mniambie mwalimu, umewadanganya wa Tanzania, umesema leo utashinda ushindi wa kishindo, ushindi wa mafuriko, lakini hamjashinda.
Na nitakutafuta.
Unanielewa? Ulisema mwalimu mtaongoza kundi. Mbona uko nafasi ya pili au uko unaongoza kundi brother? Sisi hili kombe ni yetu, sisi ni mali yetu. Yaani timu ya kwanza katika nchi hii kucheza hatua ya makundi klabu bingwa ni Yanga mdogo wangu. Mwaka 98.
Nitakutafuta baadaye.
Sisi bwana majeuri kweli kweli. GSM. GSM. Sijaenda kazini kuja kwa ajili ya mechi hii.